Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza siku ya leo ni kuhusiana na msimamo wa ligi kusoka Tanzania bara almaarufu kama NBC Premier League, ambapo msimamo huu ni mara baada ya timu kucheza mechi za mzunguko wa 16. Kuna baadhi ya timu zimemaliza mechi za mzunguko wa 15. Kwa hiyo msimamo ni kama ifuatavyo. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki wa michezo nchini Tanzania, unapenda mpira wetu, like video yetu, alafu tuende neno la comment, katuambie kwa upande wako wewe ni mshabiki unayeshabikia klabu gani nchini Tanzania, na je, unaamini klabu gani itaibuka na ubingwa msimu huu? Fahamu klabu ambayo inaburuza mkia kukamata nafasi ya 16 ni Mtibwa Sugar kutokea Morogoro, ambapo Mtibwa wamecheza mechi 15 wakiwa na alama 8. Klabu inayokamata nafasi ya 15 ni Mashujaa Football Club kutokea Kigoma, ambapo Mashujaa wamecheza michezo 16 wakiwa na alama 11 katika nafasi ya 15. Klabu inayokamata nafasi ya 14 ni Tabora United kutokea mkoani Tabora, ambapo Tabora wamecheza mechi 15 wakiwa na alama 16 katika nafasi ya 14. Klabu inayokamata nafasi ya 13 ni Geita Gold Football Club kutokea mkoani Geita, ambapo Geita wamecheza mechi 15 wakiwa na alama 16 katika nafasi ya 13. Klabu inayokamata nafasi ya 12 ni JKT Tanzania kutokea jijini Dar es Salaam, ambapo JKT wamecheza mechi 15 wakiwa na alama 16 katika nafasi ya 12. Klabu inayokamata nafasi ya 11 ni Ihefu Football Club kutokea mkoani Mbeya, ambapo Ihefu wamecheza mechi 15 wakiwa na alama 16 katika nafasi ya 11. Klabu inayokamata nafasi ya 10 ni Kagera Sugar kutokea mkoani Kagera, ambapo Kagera wamecheza mechi 16 wakiwa na alama 18 katika nafasi ya 10. Klabu inayokamata nafasi ya 9 ni Namungo Football Club kutokea mkoani Mtwara, ambapo Namungo wamecheza mechi 15 wakiwa na alama 18 katika nafasi ya 9. Klabu inayokamata nafasi ya 8 ni Dodoma Jiji Football Club kutokea mkoani Dodoma, ambapo Dodoma wamecheza mechi 16 wakiwa na alama 19 katika nafasi ya 8. Klabu inayokamata nafasi ya 7 ni Tanzania Prisons kutokea Mbeya wamecheza mechi 16 wakiwa na alama 20 katika nafasi ya 7. Klabu inayokamata nafasi ya 6 ni Singida Fountain Gate kutokea mkoani Singida, ambapo Singida wamecheza mechi 16 wakiwa na alama 20 katika nafasi ya 6. Klabu inayokamata nafasi ya 5 ni KMC kutokea jijini Dar es Salaam, ambapo KMC wamecheza mechi 16 wakiwa na alama 22 katika nafasi ya 5. Klabu inayokamata nafasi ya 4 top 4, basi fahamu nafasi ya 4 ni Coastal Union kutokea mkoani Tanga, ambapo Coastal wamecheza mechi 16 wakiwa na alama 23 katika nafasi ya 4. Klabu inayokamata nafasi ya 3 ni Azam Football Club kutokea jijini Dar es Salaam, ambapo Azam wamecheza mechi 15 wakishinda mechi 11, wakitoa sare michezo miwili na kupoteza michezo miwili. Azam wamefunga mabao 38 na wao kuruhusu mabao 12 wakiwa na pointi 35 katika nafasi ya 3. Klabu inayokamata nafasi ya pili ni Mnyama Simba Sports Club kutokea jijini Dar es Salaam, ambapo Simba wamecheza mechi 15, wameshinda mechi 11, wamesare michezo mitatu na kupoteza mchezo mmoja. Mnyama Simba amefunga mabao 31 naye kuruhusu mabao 14 wakiwa na alama 36 katika nafasi ya pili. Klabu inaongoza ligi kuu Tanzania bara ni bingwa mtetezi wa kombe hili Young Africans ama Yanga, timu ya wananchi. E bwana, Yanga fahamu wamecheza mechi 16, wameshinda mechi 14, wamesare mchezo mmoja na kupoteza mchezo mmoja. Yanga ndio klabu ambayo imefunga mabao mengi wakifunga mabao 39 huku wao wakiruhusu mabao 8. Ndio timu ambayo imeruhusu magoli machache kuliko klabu yoyote ile wakiwa na alama 43 katika nafasi ya kwanza. Kwa hiyo tunaona tofauti ya alama kati ya anayekamata nafasi ya pili ambaye ni Simba na Yanga ni tofauti ya alama 7. Ikumbukwe Yanga Sports Club amecheza michezo mingi kuliko Simba, akimzidi Simba Mchezo mmoja. Unao nafasi ya kwenda eneo la comment hapo na kutuambia kwa upande wako, je, ni klabu gani ambayo unaiona itakwenda kuibuka bingwa msimu huu? Tuambie eneo la comment na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako.